Njia za giza tumezifuata, lakini nuru ipo mbele yetu. Mioyo yetu imeshuka chini, lakini Yesu anatuita juu. Tuachane na dhambi, turudi kwake. Anatoa msamaha kwa wote wamtafutao. Toba ndiyo njia ya uzima, kwa Yesu tunapata amani. Hatuna woga, hatuna hofu, tukiwa kwake hatutapotea. Njoo kwa Yesu, njoo kwa Yesu, moyo wako umpe leo. Toba na imani, njia ya wokovu, yeye ni Mwokozi wetu.
Haleluya, haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Mungu akubariki popote pale unaposikia sauti hii. Naam, ni siku nyingine ambayo Mungu ametupa iliyojaa utukufu, iliyojawa neema, iliyojawa baraka na upendo wa Mungu, na nakusalimu katika jina la Yesu Kristo. Na ni siku nyingine ambayo Mungu ametuwezesha, na siku ya leo nimesikia msukumo ndani yangu ya kwamba kuna mtu anahitaji ampe Yesu maisha yake, aingie kwenye wokovu na Mungu amfanye kuwa kiumbe kipya, ya kale yapite na Mungu ampe yaliyo mapya, aishi maisha mapya yenye kumpendeza Mungu, yenye kurithi uzima wa milele. Na kama upo hapo na unahitaji maombi haya, unatamani umpokee Yesu awe Bwana na Mwokozi wako, awe Bwana na Mwokozi wa maisha yako. Kwa maana yeye anasema, tazama nabisha hodi, nagonga mlango, na yeyote atakayesikia sauti yangu na kunifungulia, nami nitaingia ndani yake, mimi pamoja na Baba na Roho Mtakatifu. Kwa hiyo Mungu amekupa nafasi nyingine tena. Sikia sauti ya Mungu ikibisha hodi moyoni mwako. Yesu akigonga mlango wa maisha yako, mlango wa moyo wako. Anahitaji tu usikie sauti yake sasa na ufungue moyo wako tayari kwa ajili ya kumpokea yeye, afanyike Bwana na Mwokozi wako, akutetee, akupigania, akulinde, akuongoze. Sikia hii, mtu wa Mungu, kuna wakati unaweza kukemea vitu kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, na vitu visifanyike, visitendeke, kwa sababu kuna muda unahitaji Yesu mwenyewe awe ndani yako. Kuna muda utatumia jina lake, pasipo yeye kuwa ndani yako kutakuwa hakuna udhihirisho wa kile ambacho unakifanya. Kwa hiyo unahitaji Yesu mwenyewe mwenye jina lake akae ndani yako, ili pale ambapo utapotaja kwa jina la Yesu vitu vitatokea, vitadhihirika, vitatendeka. Kwa nini? Kwa sababu mwenye jina tayari yuko ndani yako, na unapotamka jina linakuwa na nguvu na uwezo na mamlaka ya kutenda chochote ambacho unakihitaji. Kama uko hapo, naomba fuatisha maombi haya, fuatisha sala hii. Tamka kuwa ni maombi yako mbele za Mungu. Tamka kwa imani na ukimaanisha zaidi, na Mungu atakusamehe, atakupokea na atabadilisha maisha yako kwa kiwango kikubwa sana. Pata sehemu ya utulivu kidogo, pata mahali penye utulivu. Kaa sehemu yenye utulivu kwa dakika chache. Fuatisha maombi haya kwa imani, ukimaanisha kile ambacho unakitamka. Inua mkono wako mmoja na sema maneno haya: E Bwana Yesu, ninakuja mbele zako siku hii ya leo. Ninashukuru kwa neema yako na upendo wako, kwa maana ulikufa msalabani kwa ajili ya maovu yangu. Ulimwaga damu yako pale msalabani kwa ajili ya ondoleo La dhambi zangu. E Bwana Yesu, siku ya leo ninashuka mbele zako, ninaomba toba, ninatubia maovu yangu yote na dhambi zangu zote, tangia ile siku ambayo nilizaliwa mpaka siku ya leo, ninatubia maovu yangu yote. E Bwana Yesu, unirehemu, unioshe, unitakase kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu. Unirehemu, uyafute maovu yangu yote, uyafute maovu yangu yote, uniondolee dhambi zangu zote nilizozitenda kwa kujua ama kwa kutokujua, kwa hisia, kwa mawazo, kwa maneno, kwa matendo, iwe kupitia ndoto, kila uovu na dhambi zote. E Bwana Yesu, unisamehe siku ya leo, unioshe, unitakase kwa damu ya Yesu, na ninakusihi usitiri uso wako, usitazame tena dhambi zangu zote na maovu yangu yote. E Bwana Yesu, ulifute jina langu kwenye kitabu cha hukumu na unipe kibali wakati huu. E Bwana Yesu, jina langu uliandike upya kwenye kitabu chako cha uzima wa milele. Jina langu liandikwe upya kwenye kitabu chako cha uzima wa milele. Jina langu uliandike kwenye kitabu chako cha uzima wa milele. E Bwana Yesu, ninaomba unipe maisha ya umilele tena. Unipe maisha ya umilele tena. Unipe maisha ya umilele tena, katika jina la Yesu Kristo. Kuanzia sasa, e Bwana Yesu, nifae kuitwa mwanao, nifae kuja mbele zako katika jina la Yesu. Asante kwa ajili ya Roho Mtakatifu. E Bwana Yesu, wakati huu ninaomba unijaze Roho Mtakatifu ashuke ndani yangu, afanye makao na makazi siku zote za maisha yangu. E Bwana Yesu, ninaomba unijaze na nguvu ya Roho Mtakatifu kuanzia sasa. Roho wa Bwana, tawala maisha yangu, tawala fahamu zangu, akili yangu, mawazo yangu, tawala nafsi yangu. Roho Mtakatifu, ulio kiongozi mwema na mwalimu mwaminifu, ninaomba kuanzia sasa, Roho wa Bwana uniongoze, unifundishe, unielekeze, unisaidie kumpendeza Mungu katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Roho Mtakatifu, unisaidie kuenenda katika utakatifu, unisaidie nitembee kwenye kusudi na hatima ambayo Mungu aliniwekea kuanzia sasa. E Bwana Yesu, ninakiri kwa kinywa changu, ninaokoka siku ya leo. Nimeokoka, nimeokoka, nimeokoka katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Na kuanzia sasa, e Bwana Yesu, ninakiri kwa kinywa changu na kuamini moyoni mwangu ya kwamba wewe Yesu ulikufa pale msalabani kwa ajili ya maovu yangu. Na wewe Bwana, kuanzia sasa ninafungua mlango wa maisha yangu, mlango wa moyo wangu. Ninakupokea uwe Bwana na Mwokozi wa maisha yangu. Kuanzia sasa, e Bwana Yesu, unifanye kuyatenda yale yote sawasawa na mapenzi yako, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Ninamkataa shetani na kazi zake zote. Ninakataa kutumika kwa namna ya dhambi kwa shetani. Kuanzia sasa, e Bwana Yesu, ninaomba unitenge mbali na kila hila na mitego ya yule mwovu. Ninaomba e Bwana Yesu unipe nguvu itakayoniwezesha kushinda dhambi na vishawishi vyote, kushinda tamaa na anasa za dunia hii. Kuanzia sasa, e Bwana Yesu, ninaomba nikupendeze wewe, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. E Bwana Yesu, ninaomba wakati huu ama usiku wa leo, achilia malaika wako ambaye atashuka na kunisaidia, atakayenilinda siku zote, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Ninakushukuru kwa maana wewe umejawa rehema, umejawa na neema. Asante kwa kunisamehe dhambi zangu zote. Kuanzia sasa, e Bwana Yesu, ninaomba unitie nguvu katika wokovu wangu siku zote, unisaidie e Bwana Yesu, nikayaishi yale maisha yaliyo matakatifu yasiyo na dhambi, katika jina la Yesu Kristo. Amen. Kama umefuatisha sala hii, tambua ya kwamba Yesu amekwisha kuingia katika maisha yako. Ya kale yamepita, naam yamekuwa mapya. Mungu akubariki na hongera kwa kumpokea Yesu, hongera kwa maisha mapya. Na kuanzia sasa anza kutembea katika mtembeo wa Mungu, anza kuishi yale maisha yaliyo matakatifu yasiyo na dhambi. Ingia kwenye maombi, mwambie Mungu, nielekeze, nifundishe, nisaidie. Hata kama hauwezi kuomba, Mungu ni mwema kwa sababu wote tulianza kama wewe ulivyo. Hakuna mtu ambaye alizaliwa na kujua kuomba, alizaliwa na kuweza kuomba lisaa zima, masaa mawili matatu. Wote tulikuwa kama wewe. Kwa hiyo usikate tamaa kwamba unaweza kuomba dakika 2, 3, dakika 5 umemaliza. Mungu ni mwema, anaangalia jitihada zako, na ili uweze kufanya maombi vizuri, maombi marefu, soma sana neno la Mungu, uwe na neno la kutosha ndani yako, kwa sababu kuna maneno mengine, kuna maombi mengine yako kwenye Biblia. Soma Zaburi, ziko sala nyingi sana ambazo unaweza ukajimilikisha zikawa za kwako, ukatamka wewe kama wewe. Unaweza ukachukua baadhi ya maneno huku ukaunganisha na pale na pale, mwisho wa siku ukajikuta na maneno mengi ya kuomba. Kwa hiyo hauwezi ukaweza kuomba pasipokuwa na neno la Mungu ndani yako la kutosha. Hivyo kuanzia saa hizi penda sana kusoma neno la Mungu. Kama hauna Biblia, tafuta mahali inakopatikana. Tenga muda walau kwa siku, hakikisha unasoma neno la Mungu vizuri na linakaa ndani yako unalielewa, na hakikisha unaingia kwenye maombi siku hata siku baada ya siku, na utamwona Mungu akijifunua kwenye maisha yako kwa viwango vingine. Utaona ukuu na uwezo wa Mungu akianza kupigania, kukufunulia vitu mbalimbali. Utaanza kuona neema na karama zikianza kufunguka. Kaa tu magotini pa Mungu, endelea kuomba, endelea kuomba, endelea kuomba, endelea kuomba, uwe na kiu ya kuomba.
Kama unaomba dakika 5, uwe na kiu ya kuomba nusu saa, uwe na kiu ya kuomba lisaa zima. Jitahidi, jivute, jitahidi. Mwili ni dhaifu, lakini roho ilazi. Kwa hiyo lazimisha mwili utii, lazimisha mwili utii. Useme mwili umechoka, useme mwili una visingizio hivi na hivi. Jilazimishe, jilazimishe. Najua tu ya kwamba mwili ni kikwazo mojawapo cha kumfikia Mungu. Mwili ni sababu ya kutenda maovu. Mwili ni chanzo cha kutomfikia Mungu. Mwili ni sababu ama ni chanzo cha sisi kushindwa kumsikia Mungu. Mwili ni kikwazo kikubwa katika mambo ya Mungu, lakini jilazimishe. Mungu anajua udhaifu wetu. Mungu anatambua madhaifu yetu. Lakini iko neema ambayo ukizidi kumwomba Mungu, Mungu atakupa neema yake na utafanikiwa, utazidi kuinuka, utazidi kustawi. Usiangalie maneno ya watu wanaokatisha tamaa ya kwamba hautaweza, hautaweza, hautaweza. Inuka, inuka, piga hatua. Mungu ni mwema, atakuwezesha. Leo haijalishi leo unatambaa, kesho utasimama, kesho kutwa utaanza kutembea hatua mbili tatu. Kesho kutwa zaidi utazidi kukimbia, kukimbia, kukimbia na zaidi ya yote utazidi kustawi na kukua katika Kristo. Mungu akubariki kwa wakati wako. Mungu akubariki kwa maombi ambayo umeyafanya siku ya leo. Hongera kwa kuanza maisha mapya. Mungu anasema ya kale yamepita, tazama yamekuwa mapya. Haijalishi maovu gani, dhambi gani ulizitenda siku za nyuma, sahau hayo yote, maana Mungu ameshayaondoa, ameshakusamehe. Na anza ukurasa mpya wa maisha yako kuanzia sasa. Mwambie Mungu, nisaidie kuishinda dhambi, nisaidie kushinda vishawishi. Baba, nisaidie kushinda tamaa za mwili, tamaa za dunia, anasa. Baba, nisaidie kushinda yale yote ambayo yamenisumbua kwa miaka, kwa muda mrefu. Mwambie Mungu, nisaidie. Kuna mazoea nilikuwa nayo, Mungu uyaondoe. Ninaomba sasa nitembee katika utakatifu. Mungu uniwezeshe. Na Mungu atakuwa ni mwaminifu, atakusaidia. Utaona Mungu akikubadilisha. Utaona Mungu akibadilisha hata marafiki zako. Utaona Mungu akibadilisha watu wabaya katika maisha yako, na Mungu atakupa marafiki walio bora, walio wema, marafiki wazuri wenye kumpendeza Mungu katika jina la Yesu Kristo. Na kama unaona ishara kama hizo katika maisha yako, usishtuke, kwa sababu yamkini mwanzo ulizungukwa na marafiki walio wenye mambo ya kidunia, wenye dhambi, lakini sasa umempokea Yesu, unaishi maisha matakatifu. Lazima wale watakukimbia, watakaa mbali na wewe, kwa sababu giza na nuru haviwezi kukaa kwa pamoja. Kwa hiyo kubali, kuna marafiki utawapoteza, lakini Mungu ni mwema, atakupa marafiki walio bora zaidi ya wale ambao umewapoteza. Usihangaike kujitafutia marafiki, kutafuta watu mwenyewe. Mwambie Mungu, niinulie watu sahihi katika maisha yangu, na Mungu atakuwa mwaminifu, atakusaidia, atakupa watu walio bora watakao kusaidia katika hatima yako siku zote. Mungu akubariki na uwe na wakati mwema. Hongera, hongera sana, hongera, kwa sababu Biblia inasema iko furaha kwa malaika kwa yule mtu mmoja ambaye anatubu. Kwa leo mbinguni kuna furaha kwa ajili yako, malaika wana furaha kwa ajili yako. Leo kuna sherehe kwa ajili yako. Kwa jisikie amani, jisikie furaha, jisikie mtu wa kitofauti, mtu wa kipekee ambaye Mungu anakupenda na malaika zake wanashangilia kuona ya kwamba umebadili maisha na sasa unaishi maisha yenye kumpendeza Mungu. Siku zote kumbuka ya kwamba Mungu anakupenda, Mungu anakupenda, Mungu anakupenda na hakuna chochote ambacho kitakutenga na upendo wake. Mungu anakupenda zaidi ya wewe ambavyo unampenda yeye. Kwa hiyo mshikilie Mungu, mpende Mungu, mkimbilie Mungu, muombe Mungu, mlilie Mungu, usimwache Mungu. Kaa na Mungu. Na Mungu ni mwema na mwaminifu. Kwa rehema zake na neema zake atakulinda, atakupigania, atakuvusha, atakufanyia kila lolote ambalo unahitaji kwa ajili ya utukufu wake. Uwe na wakati mwema na Mungu akubariki. Jina langu naitwa Atanas Claus na ni mtumishi wa Mungu ambaye Mungu amenipa kibali siku ya leo Kukusaidia na wewe umpokee yeye kama ambavyo mimi Mungu alinipa neema miaka kadhaa iliyopita, na siku ya leo naona mambo ambayo nayafanya ni kwa sababu ya hiki kama ambacho wewe umekifanya. Na mimi niliongozwa sala ya toba kwa njia ya simu, sikutana na mtu aliyeniongoza wala aliyeniwekea mikono. Niliongozwa sala ya toba kwa kupitia simu. Kwa hata wewe ukiomba hayo maombi kwa imani, Mungu anafanya jambo kubwa. Karama, vipawa, huduma, kila kitu ambacho kilikuwa ndani yako kinaanza kuinuka siku ya leo katika jina la Yesu Kristo mwana wa Mungu aliye hai.